Sasa hii yenye nimevalishwa nifanyie nini? Acha nipeane. How are you? Hello. We, Kitengela. Eh? Tumerudi tena. We were here. They say from dust we came, to dust we return. Si huku kuna vumbi. We, yani huku kuna vumbi hadi mtu anajiuliza kwani watu waliumbiwa huku. Nisha conclude Adam alikuwa Mmasai. Emagele akiwa huko naive. Lakini unajua kuna watu wengine unaonanga huyu mtu amekauka. Unaona huyu hakuumbwa na vumbi kama Smart Joker. Mmai muangalie aki amekauka hadi unaona huyu Mungu alichukua kokoto. Vumbi ilikuwa imeisha, lakini saseni mko poa? Pia mimi niko poa. Lakini hii 2017 kitu ilikuwa inanibamba na hiyo mwaka yenye imepita. So kitu yenye ilikuwa inanibamba sana, unajua napenda advert za radio kuliko za TV. Unajua za radio zinakuanga na huyu chali mwenye anakuanga na bass. Unamjua? Alafu ajuangi Kiswahili, ule in your nearest duke. Call us watoto wa sukari. Mnamjua huyo? Yu ni bamba sana. Kwanza kuna ingine yenye nilisikia ilikuwa last time. Alikuwa anasema, this festive season kula mbuzi na mabeshte. Mbuzi na mabeshte for only 230 shillings. Burudika na mabeshte. Alafu akiongea hivyo anafanya place yako isound poa. Juu alikuwa, now we have our centers in Westlands, Karen, Mlolongo, Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, Kitengela and Roysambu. Hadi unaweza ringia mtu, unatoka, natoka Roysambu. But hoping asiaifanya hizi maadvert. Unajua hizi maadvert za medical camp. Aki asiaifanya hizo vitu, juu atafanya diseases zi sound kitu poa. Juu atakuwa hapo. This November we have a medical camp in Roysambu and Kitengela. We are curing pepo punda, kisonono, kipindupindu. Hadi unaweza ringia mtu, niko na kisonono. Yeah. Hey, but 2018, accept and move on. Sawa. Unajua wazazi wetu hawakuwa wana accept and move on. For real. Kama kitambo, unajua kitambo TV zilikuwa black and white. Hawakuwa wana accept hizo TV ni za black and white. Walikuwa wananunua kakaratasi kingine. Si ndio? Alafu kako na kala mbili. Kako na moja ya blue na ingine ya red. Hadi ukiona mtu kwa TV nikaa anatoka starehe. Wakiwa wengi nikaa watoto wako parade wa starehe. Hadi ukiangalia flag ya TV ikiwa kwa TV unaona, flag ya Lesotho inafanyia nini huku kwa TV yetu? Huh? But kitu ilikuwa inanibamba na hizo TV za kitambo ni at least zilikuwa zinakuambia moto ikiwa karibu kuisha. Juu zilikuwa zina, you know? Yeah? Asante na karibu katika taarifa yetu ya saa 7 adhuhuri. Mimi ni wako Hassan Kerime. Na tukisema kwamba Rais Moi leo amesema kwamba ataelekea kule Kitengela na atawaambia watu kwamba anawapenda. Rais huyu ambaye tumpendaye, ambaye tunayemfikiria, alisema kwamba mambo yote anayawaza. Alafu unajua kuna time sasa kalikuwa kanaishia hapa, kameisha, so wako hapa chini. Rais alifungua shule nyingine na bado inaitwa Moi Girls. Tunajiuliza mbona afungui Moi Boys, lakini hayo si mambo yetu ya kufikiria. Maanake huyu rais tunampenda na anaweza kuwa rais wa Tanzania, Uganda na pia kila pahali. Thank God ilikuwa hiyo time, si hii time ya saa hii. Juu inaweza kuwa different. Na akina Kasavuli, akina Rubadiri, ati sasa wao wana move move. Nasikia, thank you and welcome to our news tonight. I am Victor.
Thank you. My name is Mammito.
Alright, wapi makofi ya Mammito?